Yoeli sura ya pili anasema yaliyoliwa na madumadu na tunutu, madumadu, tunutu yatatapikwa. Haleluya! Yaani vilivyoibwa na shetani. Maana shetani anaiba ndoa, anaiba kazi, anaiba uzao, anaiba furaha, anaiba amani. Kanuni saba, funguo saba, funguo saba za kutunza spidi ya kiungu kibiblia. Hizo ndo naomba mzielewe sana, kwa sababu mimi sio mtu, sifurahi sana kuhubiri mahubiri ambayo mtu anasema amen, napokea, alafu hujampa kanuni, alafu asipopokea atakulaumu. Ni vizuri nikwambie pokea, lakini nikupe kanuni ya kupokea. Nikisema pokea biashara, natumia wataalamu wa biashara wakufundishe biashara. Semeni amina wapendwa. Jambo la pili, usiogope. Usiogope. Be fearless. Usiogope. Ukianza maono, ukianza mpango, usiwe muoga. Ukianza biashara, ukianza mashamba, ukianza kilimo, ukianza shule, ukianza ndoa, usiogope. Kubaliana na changamoto zote. Mwambie mwenzako, unaelewa hicho kitu? Kila safari ina changamoto yake. Biashara zina changamoto, wafanyakazi wana changamoto, wanandoa wana changamoto, uchumba una changamoto, kila kitu, lakini usiwe muoga. Endelea kusimama kwa ujasiri hadi jambo likamilike. Sasa wewe umemwamini Yesu, hebu tumshike Yesu awe kimbilio, awe msaada kwenye shida, kwenye majaribu. Yeye ndio kila kitu. Alafu huyu Mungu tunayemwamini, yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Amekuumba, anakujua. Amekupa akili, anakujua. Amekupa tumbo, analijua. Amekupa elimu, anakujua. Amekufanya uwe mwanaume, anakujua. Is the author. Yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Na Mungu usome vipi, uwe na madigrii, uwe profesa, uwe mhasibu, uwe si injinia, uwe mwanasheria, uwe mchungaji, tuna mipaka. Mungu ni zaidi ya yote. Mungu ni zaidi ya yote. Mungu ni zaidi ya yote. Atabaki kuwa Bwana. Jambo la nne tunasema kuwa mtii, be obedient. Kuwa mtii. Kuwa mtii, kuwa mtii kwa Mungu, kuwa mtii kwenye mfumo, kuwa mtii kwenye utawala, kuwa mtii, kuwa mtii, usiwe kaidi. Huyu Sauli alikuwa ni mfalme, akashindwa kumtii Mungu, akakosa baraka, akakosa ufalme. Kuwa mtii, kuwa mtii, kuwa mtii. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 2. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 2. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 2. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 2. Alafu Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. 13, 13, 13, 13. Samueli wa kwanza 13, 13. Samueli wa kwanza 13, 13. Na Samueli wa kwanza 15:22, 15:22. 15:22 anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza 15:22. Jambo la tano tunapokaribia kumaliza, nasema baki mwaminifu, remain faithful, baki mwaminifu. Ibada ya kwanza nimeongea sana kwenye uaminifu na kwenye kuacha dhambi, mambo mawili hayo, na nitazungumza sana kwenye ibada ya pili. Baki mwaminifu, remain faithful. Naomba niwaulize watu wengi wa Mungu, naomba mnitazama hapa. Kumbuka ile siku ulipo ukiokoka, ni mwaka uliopita, miaka iliyopita, miaka mingapi unajua wewe. Kumbuka jinsi ulivyoanza kumpokea Yesu na ulivyo leo vinafanana. Kumbuka wakati unapokea Roho Mtakatifu. Kumbuka wakati unaanza kuimba kwaya. Kumbuka wakati unaanza kuimba sifa. Kumbuka wakati unaanza biashara. Kumbuka wakati unaanza kazi. Kumbuka wakati unamuoa huyo mke uliye naye. Kumbuka jinsi wakati unamuoa huyo mume uliye naye. Kumbuka uaminifu uliokuwa nao wakati ule na leo vinafanana. Are you still faithful? Bado ni mwaminifu?
Tuache dhambi, tuache dhambi, tuache dhambi. Waibrania 12 mstari wa kwanza. Waibrania 12 mstari wa kwanza. Waibrania sura 12, mzee Mtui naomba tusomee Waibrania 12 mstari wa kwanza. Acha dhambi, dhambi ya maneno, dhambi ya mawazo, dhambi ya matendo. Unajua dhambi inaanzia kwenye macho. Macho yanaona. Nisikilize wapendwa, dhambi macho. Halo? Tazama hapa, punga mkono kama unanielewa. Dhambi inaanzia hapa hapa. Kaini akaona. Alafu la pili kutoka kwenye macho, moyo unatamani. Alafu kitendo kinafanyika. Hakuna dhambi inakuja kama ajali, ni uongo. Huwezi kufanya uzinzi kasema ni ajali, haiwezekani. Huwezi kufanya uasherati kama ajali. Huwezi kuwa mwizi kama ajali. Lazima tukubali kuanza mahali fulani ili spidi ya kiungu itokee katika jina la Yesu. Nisome.
Waibrania 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi,
Tunazungukwa. Tusikiza sasa. Kuna mbingu, sikiza nikwambie, kuna mbingu. Kwenye Zaburi Daudi anasema hivi, niende wapi nijifiche na uso? Maana mke wako hayupo, mume wako hayupo, mchungaji hayupo, mzee wa kanisa hayupo, jirani hayupo, lakini mbingu zinatuona katika jina la Yesu. Mnanielewa jamani? Daudi anasema niende wapi nijiepushe na uso? Nikienda kuzimu wewe upo. Nikienda ardhini upo. Nikienda juu. Sasa siku za leo tumesahau macho ya Bwana. Tunakwepa macho ya kibinadamu. Haleluya. Unajua sasa hivi hapa, mfano hapa sasa hivi hapa kwenye ibada hii sasa hivi hapa. Nikiamua nichukue simu zenu hapa hapa simu tu. Nifunge mlango ule, mlango ule, mlango ule. Nyote mpite hapa na simu zenu hizi. Tutaona maajabu. Tufunge mlango ule, tufunge ule, tufunge ule, tufunge ule. Alafu nyote pita tuangalie hizo simu, hizo simu, hizo. Tuangalie tu shetani wa simu aliyomo humo kwenye simu yako. Baba endelea,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito
Sikiliza, kila mzigo mzito.
na dhambi ile izingayo kwa upesi.
Nimesema hivi ibada ya kwanza. Kwa asilimia kubwa dhambi kama dhambi kwenye macho inakuwa kama tamu. It looks to be sweet. To be sweet. Unajua sweet eh? Kama peremende, kama pipi, ni tamu, inapendeza. Mwanadada unalipiwa kodi ya nyumba, unalipiwa msosi, unapewa viwalo, unapewa lifti, sweet, looks sweet, sweet, sweet. Lakini matokeo yake it is bitterness, ni maumivu. Na kila dhambi tunayoifanya ina madhara yake na ina matokeo yake. Halo, halo, halo. Kila dhambi ina madhara yake. Na ndio maana unakuta nimwambia kwa ibada ya kwanza, baki njia panda, usidiverge, usitumie njia za mchepuko za pembeni, huko kuna ajali. Na overspeed si nini, kuna ajali. Ukibaki njia panda, umtii, mwaminifu, huna kiburi. Mungu nikumbuke, Mungu nione, sina mtoto, sina mume, sina mke, sina kazi. Mungu atazama, nimeolewa, sijakutenda dhambi, nimetulia Bwana, ubinti wangu tangu nimeolewa Baba, sina mtoto. Baki njia salama, utapata mtoto katika jina la Yesu. Utapata mtoto katika jina la Yesu. Mungu nikumbuke, tangu nimeoa, ndoa ina shida, mke simuelewi, mume simuelewi, lakini baki njia sawa, usivuke pembeni, usiende pembeni. Mungu nione, simuelewi huyu baba, simuelewi mama, simuelewi mke, wewe tulia. Mungu atakukumbuka. Hiyo inaitwa divine speed, kasi ya kiungu. Mshangilie Bwana Yesu. Sasa watu wengi tuna diverge. Unakuta njia ina foleni, unatafuta njia ya mchepuko. Njia ya nini jamani? Kumbe foleni sasa hivi ilikuwa ni foleni ya dada fulani, ilikuwa ni foleni ya baba fulani, Kwenye foleni yake, kila mtu kwenye jamu yake. Kuna muda foleni zingine zina makusudi, mbele kuna ajali.